Katika swala lilo hilo, na ni kwamba mbunge wa Kitui Mashariki Nimrod Mbai anatarajiwa kufikishwa mahakamani Kajiado siku ya leo baada ya kujisalimisha kwenye kituo cha polisi cha Kitengela mapema asubuhi ya leo na kuandikisha taarifa kuhusiana na kisa ambapo anadaiwa kumnyaka kofi mfanyikazi wa kampuni ya kusambaza umeme ya Kenya Power nyumbani kwake pale eneo la Kitengela. Hayo yanajiri wakati wafanyikazi wa kampuni ya Kenya Power tawi la Kitengela wameweza kuandamana hii leo na kukashifu kitendo cha mbunge huyo kuweza kumpiga kofi mfanyikazi mwenzao.
Wafanyikazi hao wenye ghadhabu walifanya maandamano ya amani wakitaka haki kwa mwenzao.
This is stupid, my friend.
Mbunge Mbai alinaswa kwa kamera akimtusi na kumpiga mhandisi mkuu wa kampuni ya KPLC Kajiado siku ya Jumatatu. Vurugu hiyo ilitokana na hatua ya Kenya Power kukata umeme kwenye boma la mbunge huyo eneo la Acacia Kitengela baada ya kubainika kuwa alikuwa ameunganishwa kwa njia ya magendo.
We as workers of Kenya Power, we are disappointed with the kind of behavior our honorable person did to our fellow worker. We demand that justice should not be selective. We want justice for Kenya Power worker and any other worker who works in the field.
Mbali na hatari ya kuunganisha umeme huo bila kuzingatia vigezo na sheria, majirani walikuwa wamelalamikia hitilafu ya stima. Wafanyikazi hao wa KPLC wanadai kuna baadhi ya wakuu serikalini ambao hutumia umeme bila kulipia na wao hushurutishwa kutowachukulia hatua.
Tumehuzunika sana. Mheshimiwa alikuwa na bunduki, which means kama hakungekuwa na mtu hapo nyuma angemshoot. Leo hii tungekuwa tunaomboleza injinia wetu.
Wafanyikazi hao sasa wanaomba idara husika kuhakikisha kuwa haki inatendeka na hatua za kisheria zinachukuliwa dhidi ya mbunge Nimrod Mbai baada ya baadhi ya vifaa vya umeme kupatikana nyumbani kwake Kitengela. Martin Mwangi, NTV.
Mtazamaji wangu tuki